Akizungumza na waandishi wa habari uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume akitokea nchini Indonesia, amesema miongoni mwa mafanikio kwa wananchi wa Zanzibar ni pamoja na kusimamiwa vyema vipaumbele walivyokubaliana. Amesema mkutano huo ambao umejikita katika suala zima la amani na utulivu, kupashana habari za majanga makubwa, uvuvi wa bahari kuu, utalii na kuzingatia utamaduni wa nchi husika.
Mkutano huu tumekubaliana vile vile kuna maeneo matatu yapo kipaumbele maalum. Na la kwanza ni uchumi wa bahari. Maana bahari sasa imewekewa uchumi wake. Nasema ni blue economy. Mkisikia blue economy maana yake ni uchumi wa baharini. Hili sisi kwetu muhimu, tumezungukwa na bahari. Lazima uchumi wetu uelekezwe katika matumizi ya bahari yetu. Na ulifanyika mkutano wa kwanza miezi miwili mitatu iliyopita, ulifanyika Mauritius.
Dr. Shein amesema maazimio ya mkutano huo ni kupambana vikali na masuala ya ugaidi, uharamia na watu wanaovuka viwango kwa nchi 21 wanachama wa jumuiya hiyo.
Lakini hii ni Concord kwa maana mpango maalum wa nchi zinazopakana na bahari ya Hindi. Kwa jina fupi la Kizungu ni IORA, Indian Ocean Rim Authority, mamlaka maalum haya. Kwa hivyo kazi kubwa iliyofanyika ni kuandaa mpango sasa utakaosaidia nchi zote 21 wajumbe wa jumuiya hii, lakini na wale wahisani wetu vile vile wanaotuunga mkono, nini tufanye katika miaka kadhaa ijayo. Concord hii ina mambo makubwa sita, na mambo makubwa sita ambayo nayo baadaye imepangwa katika utaratibu wa mpango wa utekelezaji.
Akizungumzia maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, amewapongeza akina mama kwa juhudi kubwa wanazozichukua katika kuhakikisha wanashika nyadhifa mbalimbali ndani ya nchi katika harakati za kujikomboa kiuchumi.
Zanzibar kina mama alhamdulillah imepiga hatua kubwa sana. Kila pahala mnapata heshima kubwa, tangu serikalini, vyuoni, kila pahala. Kila pahala kina mama wamevinjari sana. Hata mawaziri wangu kina mama nao asilimia ni kubwa sana. Tangu mawaziri mpaka manaibu mawaziri, makatibu wakuu, hatuja kuacheni kina mama. Serikalini wataalamu wengi sana kina mama. Vyuoni wanaofanya uzuri sana, vyuo vikuu vyote nafasi za mwanzo kina mama. Masomo magumu sana physics na maths kina mama ndio wa mwanzo. Kwa hivyo lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi serikali yetu na chama chetu kimeweka mkazo maalum kwa kina mama.
Mkutano huo ambao ni wa kwanza kufanyika kwa mwaka huu kwa nchi wanachama umemchagua mwenyekiti wake Rais wa Afrika Kusini Mheshimiwa Jacob Zuma ili kusimamia maadhimio walioafikiana kujua namna gani wanafikia malengo. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.